Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na Daktari Vulfrida Kyala wa Kituo cha Afya Sabasaba mbele ya Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Daktari Dorothy Gwajima, ni wazi kwamba mfumo wa GoTHOMIS umekuwa ni mkombozi katika kuboresha huduma za afya na kuleta tija katika utendaji. Karibu ufuatilie makala haya muhimu yaliyoandaliwa nami Atley Kuni kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Changamoto gani kwenye eneo la mfumo wa TEHAMA katika kusaidia utoaji huduma za kituo chenu? Ujimwage utusimulie, afu twende tukaone.
Asante mkuu. Kwanza, kabla ya kuwepo kwa mfumo wa TEHAMA ilikuwa ngumu sana kwanza kupata taarifa zile, kupata taarifa sahihi, na lakini pia ilikuwa ngumu pia kucontrol au kudhibiti mapato. Lakini kulikuwa hakuna connectivity, yani taarifa inaweza ikakatikia njiani, yani mtu akaishia mapokezi akaja kwa daktari, huku kwingine zile data zisiwe connected. Lakini baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa TEHAMA, kwanza ilirahisisha kazi, tukawa tunaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye mfumo, lakini ikatusaidia sana katika kudhibiti mapato na kuongeza mapato, kwa sababu ni rahisi kufuatilia kwenye mfumo na kujua kwamba idadi ya watu waliohudhuria na kategori zao, kwamba huyu alipaswa kulipia, huyu ni wa CHF, huyu ni wa NHIF na kadhalika. Lakini tunashukuru zaidi TAMISEMI kwa maboresho yaliyofanyika, kwa kuwa sasa hivi tuko na GoTHOMIS-Lite. Kwa kweli imekuwa na maboresho makubwa na pamoja na kwamba tumeanza tu soon, lakini tumeshaanza kuona mabadiliko makubwa na inputs zilizopo sasa hivi kwa kweli zinatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza mfumo umeboreshwa, sasa hivi tunaweza kupata detailed report kutoka kwenye mfumo. Kwa mfano mimi nikitaka taarifa kwamba wateja wangapi wamehudhuria, ni kwa kategori gani, naweza nikazipata taarifa straight, nikaweza kupima pia hata uwajibikaji wa kila mmoja, kwamba nikitaka kuona daktari huyu amepata wateja wangapi leo, ameattend wateja wangapi, badala ya kurudi tena kwenye register namba 5 na kwenda kuangalia, sasa hivi tunapata ile detailed report kutoka kwenye mfumo. Na pia unaweza tuka download, tuka print kwa njia ya Excel na kuweza kufanya analysis zaidi. Lakini zaidi ya hapo, mfumo huu umekuwa mzuri sana kwa sababu unaweza kunipa hata collection per department. Kwa hivyo naweza nikajua kitengo cha kinywa na meno leo kimeingiza shilingi ngapi, naweza nikajua kitengo cha macho kimeingiza shilingi ngapi, maabara imeingiza shilingi ngapi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa mtu akimposti tu kutoka mapokezi then anaenda, lakini sasa hivi kama hajalipia, kama vipimo vitakuwa havijalipiwa, mtu wa maabara hataweza kumuona. Kwa hivyo pale vinavyokuwa vimelipiwa au service inavyokuwa imelipiwa, ndio anaweza kuwa authorized sasa kaonekana katika stage inayofuatia. Lakini si hivyo tu, katika huu mfumo sasa hivi tuna uwezo wa kuaccess working tools kutoka kwenye huu mfumo wa TEHAMA. Tunaweza tukaprint issue voucher sasa kutoka kwenye mfumo. Kwa hivyo sasa hivi matumizi ya issue voucher kama stationery yanapungua kwa sababu inabaki tu kwa vile vifaa ambavyo sio vifaa tiba au vile vifaa ambavyo vinatoka nje ya kituo au kwa vile vifaa ambavyo haviko kwenye mfumo. Lakini in reality imeturahisishia kama tuna issue dawa kutoka store once a week. Kwa hivyo tunajua Jumatatu ni siku ya kuoda dawa, lazima kila mtu aagize dawa zake kupitia kwenye mfumo. Kwa hivyo mfamasia akiingia kwenye mfumo, anaona oda ya kitengo husika, then ana print issue voucher, ana saini, anapewa dawa. Kwa hivyo kadiri ya trainers na walio mentors waliokuwa wanatument kwamba tunakoelekea hata kadi ya mtoto tunaweza tukaiprinti kutoka kwenye mfumo. Lakini si hivyo tu, hata mfamasia sasa anaweza kuupdate leja yake kwenye mfumo. Kwa hivyo akiissue dawa ana update na leja yake wakati huo huo. Kwa hivyo hii itapunguza vile visingizio vya nilielemewa kazi, sija update leja, lakini though physically ata update, lakini kwenye mfumo itamrahisishia kuweza kuupdate moja kwa moja.
Kwanza hudhani kwamba pengine huenda kukawa kuna watu wanakamwanya fulani kakuvuruga ili amuone mteja kinyemela, Ambaye hakuingia kwenye system, kampigie simu tu, bwana oya, njoo huku pharmacy. Hii mnaicontrol vipi?
Kwa kupitia mfumo, uwepo wa mfumo sasa hivi hiyo haiwezekani kwa sababu ni ngumu mtu kuanza kuconnect kutoka mapokezi, amconnect daktari, amconnect wa maabara, amconnect wa dawa, ni ngumu sana. Kwa hivyo ili apite mapokezi, akisajiliwa, daktari hawezi kutempa na mfumo amuone hata kama hayupo, na kama haonekani lazima itresiwe tatizo liko wapi. Lakini imetusaidia. Kwa mfano jana tuliona kitu kidogo ambacho tulikistadi tukaona cha tofauti na GoTHOMIS ya zamani. GoTHOMIS ya zamani ilikuwa ikileta shida mapokezi, the whole system inaweza ikacollapse. Kwa hivyo msipate mtandao kwenye vitengo vyote. Lakini jana palikuwa na shida kidogo mapokezi, lakini madaktari walikuwa wanaendelea na kazi. Wale ambao walikuwa tayari wameshaandikishwa wanaendelea kufanya nao kazi, maabara anaendelea kufanya kazi, kwenye dawa anaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo ni rahisi kufanya marekebisho pale palipotokea tatizo kuliko kuanza ku reverse mfumo mzima kwamba tatizo liko wapi.
Wote. Safi sana.
Yeah.
Swali langu lingine, tunaweka rasilimali nyingi sana kwenye vituo vya huduma na lengo letu ni kwamba zitumike vizuri ili vituo hivi viweze kujitegemea, hasa kupitia fursa ya uwepo wa mifumo ya uchangiaji huduma.
Ndio.
Kuna watu wanachangia kwa cash na kuna watu wanakuja wanachangia kwa bima mbalimbali, ICHF na NHIF. Nyinyi mnaweza mkaeleza kidogo, labda tu kwa makadirio, kama mmeshafanya tathmini, mapato yameboreka kutoka baada ya ujio wa hizi GoTHOMIS hizi, ile iliyopita na hii light, kiasi gani, kiasi kwamba mnaweza mkasema oh, awali tulikuwa tunapata hivi, sasa documentation zimeboreshwa na udhibiti umeboreshwa, tumepata nafuu sasa, hela ya uchangiaji tunaiona labda imepanda, au vifaa tulikuwa tunanunua nunua sana, vingine vinapotea potea, tuelewi vimetumikaje. Sasa udhibiti wako umekuwepo kiasi kwamba tukinunua mzigo kiasi hiki pengine inaweza katusaidia kutuvutavuta kidogo. Hii unaweza ukaielezeaje?
Mkuu, hiyo kwa GoTHOMIS ya zamani, kwa mfano tulikuwa tuna collect papo kwa papo wastani wa milioni 5-6 kwa mwezi, lakini baada ya GoTHOMIS mapato yakaanza kuongezeka na kudouble, tukafika kwenye ile papo kwa papo peke yake kwenye milioni 10, lakini mwezi Machi tulienda mpaka milioni 13.
Pesa na
Ni athari tu za corona zilitudisturb kidogo hapa katikati, lakini baada ya kuanza GoTHOMIS wiki hii tumeona kwa mfano sasa hivi kuna ile categorization ya wagonjwa. Kwa hivyo nikitaka kumtrack huyu mgonjwa hata kama hakupewa risiti, nitajua tu huyu yuko amesajiliwa kwenye kategori gani. Kwa hivyo sasa hivi kuna uwezo hata wa kumsearch mteja kwa kutumia ID yake. Wanaweza wakarejista kwa kutumia kadi yake ya NIDA, anaweza akawa registered kwa kutumia ile bima yake. Kwa hivyo ukimsearch usipompata kwa mfumo wa kawaida, unaweza ukamsearch kwa kutumia ID namba yake. Kwa hivyo kwa vyovyote vile lazima mgonjwa aonekane popote atakapopita, lazima yule anayemhudumia amuone. Asipomuona tutamsearch kwa misi zozote tumpate na tutajua ni wa kategori gani. Kwa hivyo si rahisi tena kuruhusu leakage.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kama tumeweza kupandisha mapato, tumetoka milioni 5 tumeenda milioni 10, tumeenda milioni 13.
Yeah.
Kwa March tumefika 13.
Yeah.
Milioni 5 ilikuwa ni lini hiyo?
Before GoTHOMIS.
Before GoTHOMIS tulikuwa tunaishia kwenye 5 milioni 5.
Yeah.
Baadaye GoTHOMIS ilipoanza mkaenda kwenye 10 na sasa na mnasema GoTHOMIS kwenu imeanza lini?
10. Yeah. 2018.
2018 ndio ilikuwa enzi zile za milioni 5.
Yeah.
Kwa hiyo 18 kuja 19, sasa hivi mmeshafika 13.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hivi nataka kujiuliza, mmeona kwamba labda wagonjwa wamezidi kuugua sana au ni leakage zilikuwa nyingi huko nyuma?
Asante mkuu. Tatizo halikuwa leakage. Swala lilikuwa tulikuwa na kundi kubwa la msamaha. Kwa mfano tulikuwa tukifanya evaluation kwenye robo ya Julai, ya Septemba Disemba, waliochangia ilikuwa ni asilimia 44 tu, asilimia 56 ikawa ni msamaha. Lakini baada ya RHMT kututembelea na kutoa maagizo, tukaanza kuimprove na zile sera tulizokuwa nazo. Kwa hivyo lengo letu sisi tukaweka mkakati kwamba tunataka kupunguza ili kundi la msamaha. Hatua ya kwanza tukalitoa kwenye asilimia 56 mpaka asilimia 48. Lakini lengo letu tukasema tuondoe kabisa kundi la msamaha kwa kulifunika na CHF. Kwamba sasa msamaha pekee unaotambulika ni kuwa na CHF.
Tuna improve. Ni kwa mfano mwaka jana tuna kaya 2499 katika hizi kata zetu mbili, kata ya Uwanja wa Taifa na kata ya Sabasaba. Kwa Julai Disemba pekee tulisajili kaya 1200 na tulitegemea at least Januari Juni tungesajili tena kaya 1000 na kitu, lakini tumepata athari kubwa, tumesajili kaya 98, hivyo tukafikia 52%. Kwa hivyo sasa hivi lengo letu ni kupambana kuitoa hii 52% kusogea zaidi na kuhakikisha sasa tunaitoa ili kundi la msamaha kutoka 48% at least walau hata tuje chini ya 10 kabisa.
Sasa hapo bado sijaipata vizuri.
Yeah.
Role ya mfumo kwenye financial management imejionyesha kwenye nini?
Yeah.
Kwenye data management, very good.
Imejionyesha. Yeah.
Kwenye workload management ya watumishi, very good.
Yeah.
Natafuta role ya mfumo. Kwa mfano sasa hivi kama CHF imepanda na NHIF imepanda, labda tukauondoa mfumo, unadhani uta affect vipi kwenye kushusha au kupandisha mapato?
Utaathiri pale tunapokusanya cash. Lakini hata hizi NHIF na CHF ni kwamba kama mfumo haupo, huyo mtu anaweza akapita asisajiliwe popote na takwimu zikapotea. Kwa hivyo kwa mfano mimi nikiingia kwenye mfumo nikaona leo wateja wa NHIF walikuwa 20, alafu nikapokea fomu 10, lazima ni track fomu 10 zimeenda wapi, ziko wapi?
Kwa hiyo inapoteza takwimu, inakuwa huna basis za kuomba madai yako, yawe ya NHIF yawe na CHF.
Yeah. Yeah. Yes.
Na kwa sababu watu umesema kuandika, wanasema tuko busy sana, wanasahau kuandika kwenye makaratasi, wana misplace au wanaandika vibaya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unaandikia kwenye mfumo, unatunza rekodi kwa ajili ya kudai malipo.
Yeah. Yeah.
Sio? Twende kwenye kundi hili la watu wanaochangia hela. Takwimu utakuwa haupo. Ina maana kwamba hata huyo mteja pia usingeweza kufuatilia alipo. Tunadhani kwamba angeweza akalipia wapi sasa hela? Kungekuwa na fursa huyo mtu kulipa kama mfumo hautakuwepo au fursa zisingekuwepo.
Yeah. Kwa sababu kama mfumo haupo, akilipia let's say wakaamua kulipana kwenye mtandao, alafu akaja tu straight akaingia kwenye kitengo akapata huduma, si rahisi umpate.
Si rahisi.
Lakini kwa sababu kuna mfumo, lazima awe registered. Mteja anayeingia kwenye kitengo lazima amsearch kwenye mfumo kwanza kabla ya kumpa huduma. Kwa hivyo anapomsearch kwenye mfumo, kama hajalipia, it's obvious atajua kwamba huyu ni NHIF au kama ni wa CHF. Atamuona zile category. Kama amekuwa exempted, ataona note kwamba exempted kwa sababu gani na kwamba ile ruhusa ya exemption imetolewa na nani. Kwa hivyo kama mfumo haupo, kwa kweli sio tu wale wa makundi mengine, lakini hawa wanaolipia ni rahisi sana kuliki na tukawakosa.
Mmeona trendi gani ya kudumu kwa uwepo wa dawa ukilinganisha kabla na sasa baada ya kufunga mfumo? Kuna tofauti zozote kwamba sasa tukinunua dawa walau zinadumudumu kuwepo, au zimecontrol vipi ukosefu wa dawa na unafuu wa utunzaji wa dawa? Unaweza ukalielezeaje hilo ili medical officer in charge wengine waelewe kwamba mbona mimi nimeanza kunotice katika kupatikana kwa dawa imeongeza value kwa njia zipi hiyo GoTHOMIS?
Asante mkuu. Kwanza tunajivunia katika kota hii iliyopita hatukuishiwa essential drug yoyote. Tulikuwa na essential drugs zote, ukiacha tu upande wa vitendanishi ambapo supply ilikuwa kidogo ya shida kwa sababu ya athari za corona. Hii ilitusaidia kwa sababu mtu anapoagiza, na tunaishu mara moja kwa wiki, kwamba akija akiagiza, let's say amepewa gloves boxi 5 na tunajua matumizi yake kwa siku. Tunajua leo kitengo cha kinywa na meno wameona wagonjwa 30. Akija Jumatano akisema niongeze gloves au niongeze syringe, famasia anarudi kwenye mfumo. Wewe nimekupa syringe jana, leo kwa nini unakuja kufuata syringe? Anasema wateja waliongezeka. Warudi kwenye mfumo, uliona wateja wangapi jana? Anaweza akawaona. Kwa hivyo mwingine, kwa mfano dispense ndogo, ana order vidonge 100 kadhaa vya paracetamol. Anamwambia wewe, nimekupa paracetamol kadhaa, mfumo unanionyesha hapa nimekupa vidonge hivi juzi, Leo kwa nini unarudi kuja kuomba?
Mhm.
Twende nikaangalie dispensing kwanza, salio ulilonalo, stock in hand. Kama kifika pale nakuta dawa bado zipo. Sasa kwa nini unaagiza tu? Mimi nimeagiza, tuambia hapana. Dawa zinakuja kwenye vitengo kulingana na zinavyotoka, kwamba tuna assess kwa siku tunatumia kiasi gani. Kwa hivyo nina uhakika nikikuissue mara moja kwa wiki, you won't come back. Ukija lazima utoe sababu za msingi. Lakini GoTHOMIS-Lite sasa mimi inaniruhusu kuona taarifa ya dawa, naiona exactly, najua saizi nina run shortage ya kitu fulani.
Mm. Mm.
Naona kabisa hapa sasa tuna emergency drugs, hapa tunapata shida, tuchukue hatua gani?
Mm.
Labda tunawasiliana na wenzetu wa jirani, bwana hapa ni emergency, ni order haijafika, tusaidiane.
Mhm.
Kwa hivyo inatufanya inatuwezesha kufanya ile quick assessment na kujua picha halisi na hali halisi ilivyo.
Mm.
Na naweza nikajua hata status ya store, kwamba najua kwamba nikiingia leo najua jana tumeishiwa kitu fulani. Kwa hivyo hata mtu akilalamika anambia tu hili linashughulikiwa hivi hivi hivi. Yeah.
Mm. Kwa hiyo inawarahisishia sasa kuwa na database ya kufuatilia kama matumizi haya yanayoripotiwa sasa hivi ni sahihi kulinganisha na watu waliokuja kwenye kitengo fulani, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hata medicine audit, audit ya vifaa unaiona kwenye mfumo moja kwa moja, si ndio?
Kabisa.
Very good.
Lakini pia mkuu, inawasaidia hata madaktari, yule mvivu wa kuperuzi kwenye STG na nini, anaweza kapop kwenye STG diagnosis, akiweka tu diagnosis pale inakuja list ya dawa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo naye anaangalia kwenye hii option ya hizi dawa ni dawa gani iliyoko kwenye kituo.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Very good.
Asante kwa kufuatilia makala haya muhimu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Atley Kuni kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI.